We want to actually urge for support from the region, that is our governor, our MP, and the other sponsors who can volunteer so that they can help our school to move at a higher level and be on the map of Kenya.
Tunatumia uwanja wa mchanga, mvua ikinyesha hatuwezi fanya mazoezi. Shule inajikaza, imetuundia boards angalau, lakini kwa sababu ya upungufu wa fedha imekuwa shida. Vile vile tuna changamoto ya usafiri. Mnaona basi letu ambalo limezeeka haliwezi kuenda. MP ametuahidi kwamba anatutafutia basi, lakini kwa miaka miwili ambayo imepita bado hatujapata basi. Kwa hivyo tunaomba kwamba kama tunaweza saidika tupate njia ya usafiri, yaani basi, tutashukuru.
Licha ya haya yote, shule yetu inapitia katika hali ngumu sana. Walimu wamejizatiti, lakini ukiangalia mazingara wanamofanya kazi kwa ajili ya kuthibitisha uwezo wao wa kikazi, hakika yanatatanisha. Kama walimu wanajinyima muda wao kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakaa vyema shuleni, lakini unapoingia tu katika shule hii, sinzi watangulizi walivyosema, picha ya shule hii inakaa ni kama shule ambayo iko deserted. Why? Because ya hakika mazingara ya wanafunzi, madarasa ya wanafunzi, chumba la maakuli ambalo liko tu upande wangu wa kulia, ukiliangalia utashangaa, ni kwa sababu halionyeshi picha nzuri ambayo inaweza dhihirisha kwamba ni chakula kinaweza kuliwa ndani mwake. So tunaomba kwamba uongozi wa sehemu hii watusaidie kuhakikisha kwamba nafanya renovation kwa hii shule yetu. Ukiangalia sehemu ya chini, sehemu ya bweni ya wasichana, choo zimeanguka ndani, ni kwa sababu
Kando na hayo, walimu wetu na wanafunzi kwa ujumla wamekuwa wenye umuhimu sana kwetu kama timu ya basketball. Tumekuwa tunapata support, hata wengine wanajitoa kifedha ili sisi tusafiri, kwa sababu tumekuwa na changamoto nyingi. Tulianza 2023 tukafika counties 5 on 5, tukafika regionals 3 on 3, lakini tukatolewa regionals. Last year 2024 tulifika nationals 3 on 3, lakini 5 on 5 tulifika counties. Sasa kufika nationals 3 on 3 ilitupa motivation. Tumekuja mwaka huu tumefanya mazoezi na tumecheza michezo ya kujipima na shule tajika. Tumekuwa St. Bridget's mara kadhaa, tumekuwa St. Joseph's Girls mara kadhaa, na kitu ambacho sasa kimetupa upeo juu ya wengine ni kule kujiamini, mazoezi na support ambayo tunapata kwa shule, na tunajua kwamba national si rahisi. Last year tulicheza na vigogo Nasokol na Kayatiwi na wakatushinda, lakini mwaka huu tumejiandaa, tuko na team vile ilikuwa last year. Tangia tuanze sub counties hatujapoteza mchuano wowote, na hata michuano ambayo tunacheza yote ni final hii ya region ndio ilikaa kuwa ngumu, lakini ingine tulikuwa tunachapa watu brush, tunawashinda kabla ya muda hujaisha. Kwa hivyo naamini kwamba timu yetu ina uwezo wa kwenda nationals na kushinda nationals, kwa sababu target yetu last year ilikuwa East Africa na hatukufika. This year tumetarget bado East Africa. Kwa bahati nzuri East Africa tuna host hapa Kakamega, na tunajua tutawakilisha sub county yetu ya Bungoma North vizuri, tutawakilisha county yetu ya Bungoma vizuri, tutawakilisha region yetu ya Western vizuri, na hata hii Kenya tunajua tunaenda kuiwakilisha kwa East African Games zenye itakuwa Kakamega, na tulete hiyo trophy ya East Africa hapa Sirakaru.